Tosha, tosha. Your Excellency, ya kwanza nataka kukupatia salamu ya watu wa Kipini. Wamesema next time una visit Tana River wanakuomba ukue Kipini. Na pia wako na ardhi yao muhimu mbili. Ile siku unakuja tuhakikishe tumewapelekea title deed. Mheshimiwa, vile Seneta Mungatana amesema, tuko na shida ya barabara, wamama wanapata shida. Tafadhali tupatie barabara moja kuanzia Hola mpaka Waldena. Na mjumbe hauawi, si ndio? Vijana wako wa bodaboda wanasema ukiwa deputy president umewafanyia mchango, wanasema wakumbuke hapa na Garseni. Kwa hivyo Your Excellency, tumeshukuru kazi yako. Wapi two time Your Excellency Ruto? Two term, two term, two term. Asanteni sana.
Tana River mjambo? Tana River mjambo? Your Excellency, tunakukaribisha hapa Hola na niko na salamu ya Bura. Watu wa Bura wamesema leo rais hajaweza kufika Bura, lakini soko ile ya Bangal, ile ya Madogo, ile ya Bura yote iko tayari. Affordable housing ya Bangal, ya Bura iko tayari. Your Excellency, watu wa Bura wanakushukuru sana. Gravity imekuja, investors tunakaribisha. Iko shida kidogo ambayo tukiweka vichwa pamoja tutaweza kumaliza, Your Excellency. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Ya mwisho, Your Excellency, sisi Tana River tuko na shida mingi, lakini shida hiyo mojawapo kati ya hiyo sio mambo ya deputy president wala sio Ikulu. Sisi hakuna mambo ya lower coast wala upper coast. Coast ni moja and we are united under one coast. Na tuko na viongozi wetu akina Joho waziri, kuna waziri Mvurya, kuna spika wetu hapa. Jeshi ni hiyo, na tutaweza kufanya kazi kwa pamoja. Asante sana na Mungu akubariki.
Tulia. Bismillahirrahmanirrahim. Haya, tuliza, tuliza boli, tuliza boli, tuliza boli. Your Excellency, nyamaza kidogo tusikizane. Your Excellency, our President. Sasa mnataka kusikia maneno ama ni kelele? Tulizeni, tulizeni, tuliza, tuliza boli. Your Excellency, hapa Tana River sisi hii mambo ya two term tulimaliza kitambo. In fact, watu wanashindana who will bring more votes, which group will come to you first. Hiyo ndio shida yetu. Ya pili, vile unaona nyuso ya hawa watu wa Tana River saa hizi wako na shida kubwa, mambo ya mafuriko. Tafadhali wizara yako iwakimbize chakula haraka kutoka hapa chini, pande ya Madogo, pande ya Hola, huko chini pande ya Delta. Watu wana shida, usikize shida ya watu wako. Ya pili, wacha nimalize. Asante sana Your Excellency, karibu tena, tutaenda na wewe Gariseni. Karibu Gariseni.
Hai. Asante sana. Haya, tulizeni, tulia. Haya, vuvuzela tulia. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Tana River. Tumeshukuru kwa maendeleo yako yote, kama ni stima tumeona, kama ni barabara tumeona, kama housing, affordable housing tumeona, kama ni soko tumeona. Ile ambayo nasema ni hii mbili tu, Mheshimiwa Rais. Ya kwanza ile ile ulizungumza mambo ya kuleta investors kulima Bura irrigation scheme na Hola irrigation scheme, tafadhali tufarakishie, we are pregnant of investors in Tana River. Ya pili hiyo tuharakishie, ndio vijana wetu wapate kazi, mchele tulime kila kitu hapa. Mheshimiwa Rais, ile namalizia kwa sababu ya wakati, Nazungumza juu ya hospitali ya Hola. Nafikiri umesikia sauti ya wananchi. Gavana amejaribu kiasi ameweza, lakini hospitali ya Hola inataka ukarabati mkubwa sana. Kwa hivyo, kwa niaba ya watu wa Tana River na gavana mtarajiwa ambao ni Golfo Kayo rafiki yako, naomba hospitali hii uangalie kina mama yetu wanajifungua juu ya mkeka. Wakati ile ulikuwa deputy president, wewe ndio ulitusaidia ukatupatia milioni 400 ndio hospitali tukafufua. Saa hii hospitali imekufa, tafadhali sana, ama sio? Ama sio? Kwa haya machache nataka muonyeshe Mheshimiwa Ruto kwamba Tana River ni two term, wala hatuangalii huku wala hatuogopi chochote, kwa sababu ya matokeo ya kazi yako, kwa sababu ya matokeo ya kazi yako. Ruto ni two term. Hebu mkono na Mheshimiwa Ruto. Ruto, Ruto, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto. Asante sana, asante.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Your Excellency, tunashukuru sana kwa kututembelea tena Tana River. Majina yangu naitwa Namwezi Zita, Director Research kutoka Ofisi Kuu ya Rais. Nasimama hapa kama ofisa wa serikali. Karibu sana mheshimiwa. Ningependa kuwafahamisha kwamba tulifungua kitengo cha Minorities and Marginalized Affairs Unit katika ofisi ya Rais ambacho kwamba kinatumikia jamii zilizotengwa na jamii chache. Wale ambao kwamba tulikuwa nao State House tarehe 18 Disemba mwaka jana, ni wangapi tulikuwa nao State House? Zile ahadi ambazo kwamba zilitolewa pale bado tuko mbioni, tunazishughulikia. 500 million scholarship program for our students, wale ambao kwamba wanatoka familia zisizojiweza. 200 million kwa kujenga shule ambazo kwamba ziko sehemu ambazo kwamba zimetengwa. Na vile vile ningependa kuwahimiza vijana wenzangu wale ambao kwamba wako na makaratasi, muapply kazi, mu forward details kwetu hiki kitengo cha Minorities and Marginalized, kwa sababu tuko hapa ndiposa tuweze kutetea haki zenu nyinyi kama wananchi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Shukran.
Hey, Tana hoye! Rais ni two term, si two term? Wangapi wanasema rais ni two term? Your Excellency, tunakushukuru kwa yale ambayo umetufanyia. Ndio maana umeona Tana viongozi wote tunasema mwelekeo ni two term, na vile vile hii ni historia kubwa umetufanyia leo. Leo tumekuja hapa tuna launch affordable housing kwa mara ya kwanza since independence. Wewe ndio rais wa kwanza kutembelea hapa na tumeshukuru, asante sana, karibu Tana.
Tana River oye! Tana River mambo! Tusalimiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Nataka niwaulize Tana River, sisi ni wanajeshi wa William Ruto, sisi ni wanajeshi wa William Ruto. Tumemwambia atembee, alale, nywe, akisikia hapa ni tu tu. Your Excellency, mimi nitasema jambo moja peke yake. Kwa niaba ya Speaker Kingi na Mvurya Salim ndugu yangu yuko hapa. I want to tell you, hawa watu wa Tana River, hawa watu ni wajuaji, ni kweli si kweli? Hawa watu wana macho makali, ni kweli si kweli? Hawa watu kwa masikio makali, si kweli? Ni kweli. Wanasikia, wanaona na wanakubali maendeleo yako, barabara, hospitali, soko, mashamba, ardhi. Anafaa poe tutam afai tutam si tutam. Na mimi nataka niwaambie la mwisho, kwa sababu ya wakati, la mwisho, la mwisho, sisi watu wote ni watu wa umoja, ama sivyo? Si ni kitu kimoja? Si kitu kimoja?
Na leo rais leo hii asubuhi kabla aje hapa, na maana tumechelewa, alikuwa anazungumza mambo mengi ya mashamba, ya mafuta na kadhalika. Yeye atosha atoshi? Nipigeni tutam tutam tutam. Mungu awabariki, asanteni sana.
Watu wangu wa Hola, asalamu alaikum. Muko salama? Mheshimiwa Rais, karibu Tana River. Hapa ni ngome ya UDA na sisi kama wanatana tuko tayari kukuunga mkono. Tumejitolea, tutauza sera zako kwa ground, tuko tayari na mambo ya women rep, wacha watu wapambane ground.
Amason Kingi, spika wetu wa Senate, mpigeni makofi. Niko hapa na Salim Mvurya, waziri wetu wa sports, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Stewart Madzayo, lead deputy minority leader, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wengi, na sisi wote ni timu moja. Watu wa Tana River, nimesema asante sana kwa kutukaribisha. Mjue tunawapenda sana, tunawatakia heri, Mungu awabariki.